26 minutes to 8 to 9 a.m. It's now time for an awesome conversation, and we've got a very special guest. Niliwaambia today we're going to get to hear from him what his life has been like. Karibu sana. Waambie jina na ujiintroduce.
Ah, asante sana. Naitwa Jemo.
Jimo.
Yeah. Na mi hufanya biz.
Biz gani?
Mi huuza manguo na niko na laundry.
Unajua karibu sasa nikuambie maze unakaa umedunga fiti. Wauza nguo. Na there we have it.
Jemo, umetoka wapi by the way? As in, background, mtaani wapi, home ground, basics.
I mean, mtaani Thika, but napoa Kiambu Road.
Aha.
Yeah.
Shout out to wase wa Kiambu. Salimia wase wa Kiambu.
Kiambu Road.
Na mother tongue please, thank you. Hii show yetu tunapenda mother tongue sana.
Ah, mi language yangu ni Sheng tu. Niko okay, salimia kila mtu mwenye ananisikia.
Si wasalime basi na Sheng.
As in, sina mtu specific.
Nice.
Wase wa Kiambu wamejam.
Wase wa Kiambu Road, Ah, style msee mmoja.
Nice. Yeah.
Oh.
Yes. Hivi hivi, one time, one time.
Manze, okay. Acha tu ni salimie mdemu wangu.
Hata ningeshangaa sina hata mtu mmoja wa
Finally, manze.
Ah, manze yenye.
Cheki, Mother's Day ilikuwa juzi, eh?
Sis.
Unaweza gotea pia mom, grandma,
Sis, it's okay.
Yeah, na sis wangu ako kile na hao tu wawili.
auntie.
All right.
Yeah.
Nice, nice, nice.
So Jemo, when we got the opportunity to interview you, ilikuwa utuambie story yako. So Jemo, uligrow wapi? Umetuambia ulikuwa side za Kiambu.
Napoa Kiambu. Nimegrow Thika. Thika ndio home. Na basically story yangu na addiction ilianza nikiwa form 2.
Wow.
Yeah, back in 2004. Nilikuwa chuo fulani Murang'a. Kina sikuwa comfortable kwenda hiyo chuo hii time ya form 2 because nilikuwa nimeanza boarding mapema from class 5, eh.
Yeah.
So I felt that this is too much.
It's too much boarding.
Too much boarding. Alafu mi niko na sis wawili na between the age difference between me and my sisters ni big, yeah.
You're the last one?
Yeah.
Okay.
So nilikuwa nimezoea madhe sana. So hii time nikafeel, ai hapana, si get ile attention. Nikasema saa siendi chuo. Madhe akajaribu kuniongelesha, kuniongelesha, akaita hadi mabeste wake, akafikia wale wanaweza niongelesha. But nilikuwa nisha decide mi sirudi. So kuna venye akaniacha tu. Nikakaa home. So hiyo period ya kukaa home nikajuana na wasee na mbogi, the big boys nini. So hiyo time tu hawa wasee walikuwa pia nikawa wamequit chuo.
Walikuwa older than you?
Yeah.
Okay.
So tunge smoke, wakanifunza kusmoke mafegi na to just to sustain the habit, eh. Tulikuwa tunacheza pool. Nacheza pool, kugamble that is. Na nikaweza kusustain hiyo habit. So madhe akaona au jamaa hawezi kaa huku tu idle, hakuna kitu, you're doing nothing. So she decided to find me a day school at Thika.
Yeah.
Chuo inaitwa Broadways. So I went there for 2 years. Alafu unajua, you know the boarding schools nikawe tu uko tu raia.
Yeah.
Hakuna ati. So wale wase nilikuwa nao pale kwa pool mtaa, tulikuwa na catch up nao. Na hata wengine hata later on nilikuwa na kama kujua kumbe huyo msee ni student shule fulani day school.
Lakini haendangi shule.
Anakuaga tu.
Yeah.
So tukakuwa tunafanyanga, we used to do the, yani we were of the same character.
Yeah.
So hii nika develop hiyo kuwa rebel, eh? For 2 years, form 2 and form 3.
Yeah.
Now kwenda form 4, hey, my mom decided this is too much, you can't finish your high school kwa day school.
Yeah.
Okay.
At that time I think I was a bit more mature.
Yeah.
Nika kama so now una decide aje? Kaniambia wewe utaenda kuna boarding fulani inaitwa Chania Boys, eh. So nikaenda huko nika repeat form 3. Na by God's grace nikamaliza form 4. Though grade yangu haikuwa fiti.
Why do you say by God's grace? Kulikuwa na chances za unge mada, ulikuwa mrui.
Si kwa hata mimi hustuka tu yani.
What was your character like sale ulikuwa boarding? Because hapo umeka 2 years of just unruly behavior. So boarding kuna structure.
Yeah, sa kurudi Yeah, structure ilikuwa very uncomfortable.
Structure. Yeah.
Nilikuwa ili take time ku adjust. So nilikuwa na rebel, alafu nilikuwa na msee wale, nilikuwa naweza sema sly, nilikuwa ule noma ikifanyika ungesema ni mimi.
Oh, ulikuwa mjanja.
Aha.
Nilikuwa mjanja.
Mana badman.
Ah, sio design ati.
So ukamada chuo.
Nikamada chuo na grade yangu nilikuwa nataka kwenda kampo, but grade yangu haikuwa, nilipataga C. So for me kwenda kampo lazima nilikuwa nime recommendiwa nifanye information systems.
Yeah.
So nilikuwa nimedunda hizo mama oma, so I had to do to bridge bridging course, alafu nikafanya pre-uni.
Bridging course, Ilikuwa which year?
Nilimaliza 207.
Oh, okay. Yeah.
So nikafanya hizo bridging na pre-uni Kemu, Kenya Methodist.
Yeah.
By this time madhe aka travel, alikuwa ana travel sana, but this time permanently akaishia Stato 2009. So I was left to live with my sister. So alikuwa anakaa South B.
Yeah.
Hii time niko pre-uni.
Uh-huh.
I had a lot of freedom, eh.
Yeah.
So na nishajua ku gamble na kuishi a very secretive life, eh.
Uh-huh. Yeah.
So hakuwa na bother sana, anajua huyu msee anaishia chuo, anadu vitu zake. At that time Kemu ilikuwa hapa tao. Ilikuwa View Park Tower, so chini kulikuwa na club, kulikuwa na Surf and Bites, kulikuwa, so I think nilikuwa msee mmoja adamant to change, nilikuwa tu msee the same.
Yeah, nakumbuka, yeah.
Hapa kuna pool, kuna huko Surf and Bites kuna madrinks
Ulikuwa na make do yako ama ulikuwa na rely on madhako na masista wako kupatia poke?
zote zote zote.
Okay. Yeah.
So mi nikienda class na sign in, alafu natoka naenda navuta mafegi na kunywa matei. So ikaendelea tu hivyo, but nilikuwa at least nilikuwa najaribu kusoma soma.
Kubalance.
Yeah, sikutupa rada sana nikiwa pre-uni.
Sasa ulitupa rada when?
Ngoja, I think after nimemaliza pre-uni nika transfer credits zangu to USIU.
Yeah.
That is to 9 2010.
Okay.
So hapo ndio nilitupa rada kabisa, niliteveva juu hakuna time, isipokuwa the first year, hakuna time ingine niliwaingia chuo, na all along watu walikuwa wanajua niko chuo.
So uli get admissions USIU, but uko na focus first year.
Yes. Sikuwa na focus juu niliget admission juu nilitransfer nilikuwa nisha qualify juu credit zangu zilikuwa poa.
Credits.
Yeah.
So nilikuwa nashinda, kuna place na kumbuka hiyo time ilikuwa inaitwa 55.
Shout out to 55. I want you to hold that thought.
It's also USIU legend.
Yo, bruh.
The legend.
Unatouch, unaguza waya. Tunarudi 18 minutes to 9 a.m. Wasa 55 wote oi.
Rebels and reggae heads, start your day the MVP way. Where you are the MVP. No negative vibes. Strictly upful vibes on Vybez Radio.
14 minutes to 9 a.m. I just want to remind you in the next hour tutakuwa na battle ingine supreme sana ya Ridimos. Usikose because some heavyweights are good.
You know I'm back. I'm back.
Na hii Ridimo, let me tell you what you at your back.
Yeah?
Mbona unachocha wasee hapa?
So unajua nini nilikuduia na Vybz Kartel?
Whatever.
I know yesterday Dubs gave you an easy time, but guess what?
Whatever.
Beast Mode is back.
All right, so it's exciting because today
Yes.
we've got Mavado going head to head with Egyptian. So you can choose between Mavado and Beenie Man.
Egyptian.
And Beenie Man.
And Beenie Man.
Yeah.
Okay, fine.
Unataka nani?
You unataka nikushondo? Okay. You go first.
Yeah.
I mean, I like you.
I mean, I'm Egyptian.
Ladies first.
I'm Egyptian.
Sasa, me and my boy Mavado.
Because I know you like Mavado, so the rhythm inaitwa High Life Rhythm.
Yeah. And we're gonna shut it down, guys.
Oh, if you say so.
This time, Chekangi.
If you say so. All right. We're in studio, of course. Jimo anatuambia juu ya story yake venye ali emerge from drug addiction. And right before we took the break, Jimo, ulikuwa umetuambia venye uliingia USIU, ulikuwa campus. And you know, when I was listening to your story, hata mimi nilikuwa USIU, I Understand. I'm not saying USIU iko na hiyo rap, but I know that when you're in campus, maze, unaweza ingia hivi, uko na classes, lakini beshte yako anakuambia ati you're going to class, so you come, you nini over here with us.
Ideas ni mob.
Kula a sausage. Before you know it, you are deep, yani
Ati kula a sausage a bottle.
Kula, but then shout out to Gili. Gili, shout out to Gili wa Fifis.
Yeah, who's Gili?
Gili, Gili nataka change yangu, mazee.
Alikuwa bartender hapo hivyo.
It's so crazy, paka Madi alimba juu ya Gili, Gili leta change.
Oh. Legend, eh?
Ita waiter.
Ita waiter, mazee. Gili leta change.
Yeah.
Anyway, so tell us, sa uko USIU, umeanza ku get into the lifestyle ya kupati nini nini. At what point did you know enyewe na struggle?
Nilijua after nimeacha kwenda chuo na nikaacha kukaa kwa sizi yangu. Na the reason niliacha kukaa kwa sizi yangu ni juu ya guilt, eh. Alijua huyu msee ataendangi chuo. So nikaenda kukaa kivyangu. Imagine from South B nikaenda kukaa Mathare. So
Na sasa ulikuwa unakunywa nini? I mean, what were you addicted to?
Alcohol. So kuna time nilikunywa, nakumbuka, nilikunywa too much to the point that nikapigwa na mob, eh.
Wow.
Yo, so I called her, nikapigia sizi yangu na akakuja akanipata mahali nilikuwa. Hawa sasa walikuwa wamenitandika, walikuwa wanajua huyu msee amededi. So the next day akanipeleka rehab. So ndio nikajua yenyewe, nimekuwa hii addiction manze, nikaa nimekuwa nikifeed, nikaona feed nyoka alafu mwisho inakubite. So hapo ndio nilijua ni noma. Nikaenda treatment place inaitwa Asumbi.
Asumbi ni uko side za Western? Ama ni wapi?
Wako nayo huko Western. But wako na ingine hapa Limuru. Nikafanya 12 steps za Alcoholic Anonymous, nikamaliza. Nikafanya addiction counseling. All this time ni kujaribu kujielewa. So nikifanya after kumaliza hizo manini ma addiction counseling, nikaenda kufanya saa kwa hiyo Asumbi practicums hiyo Homa Bay.
Okay.
Nikiwa huko nikameet na mdem. Alikuwa best yangu, alikuwa sizi ya best yangu, so ni best yangu. Tulikuwa naye USIU. Pia amekuwa treatment, amekuwa nini.
Same rehab. Yeah.
Yeah. Basa tulipatana practicum.
Yeah.
I guess.
So akakuwa dem yangu na tukaambiwa na huo director huko nyewe asi hamwezi fanya.
Can't date.
I mean, you can't date.
Yeah.
Yeah.
You can't date manze, na nyi wote yendango recovering sijui nini.
Yeah. Yeah.
So akaniambia wewe Jemo, ishia wapi?
Ah, God.
Ishia Limuru, ujaribu kufanya huko practicum zako. Mi nikaishia. So after one week, tu kama one week, udem akanifuata.
Wow.
Sasa ikakuwa noma. Tena director wa Limuru akapiga huko Homa Bay. Umeambia udem akam? Z. So we Jemo, we jipange. So mi nikatoka nikarudi, nikaenda kukaa Ngara. Ngara sasa sina job, sina kitu ya kudu. Nilikuwa natafuta hata place ya kuvolunteer, kuvolunteer tu. Basi kupata. Kukaa kidogo, udem akanifuata tena the second time.
Ngara. Amkuwa mnaongea kwa simu au kwa mna mlead on?
Tulikuwa tunaongea.
She was clearly addicted to you also.
Yeah.
Yes. Alikuwa na bipolar, so alikuwa na hizo nini,
Alikuwa na jumps zingine.
Up and down.
Yeah. So venye alikuja nikadecide acha saa basi tukae pamoja. So all along hakuwa ameheal from her addiction, alikuwa heroin addict. So hapa ndio ika get worse. Ndio juu mimi nilikuwa nampeleka tao. Anachukua.
Kuget heroin.
Yeah. So with time nikakuwa hooked to heroin.
To heroin. My God.
Na tukakosana naye juu wenyewe majunkie wawili, addicts wawili kawezi ka.
You can't, mtamadana.
Yeah.
And what, sorry to ask you, Jemo, but what does heroin feel like?
Kuna wezi explain. But kuna wase uchocha ati you can't compare heroin to any other high. Ati it's like
Bro, Jay-Z said it's the worst drug known to man.
yeah.
So you can imagine. Hey.
Yeah.
Huwezi compare.
Ulikuwa hooked for how long?
For kitu kama 6 to 7 years.
What? What?
And in that time, how low did you sink?
Nimekuwa na rock bottom, as in nishakuwa suicidal, nishakuwa mwizi, nisha lose like almost many people around me.
Wamekuwa isolate.
Yeah, yani nilikuwa tu.
How was your health? Were you eating?
No, nilikuwa na survive na soda na nini, vitu tamu tamu tu.
And at this point, because sisako alikupeleka rehab, ukatoka with a new drug addiction. How did the family take it?
Ili take time kabla wajue. Yeah.
So ulikuwa unajificha kutoka kwao?
All along, most of the time walikuwa wanafikiria huyu jamaa amerudia TE.
What about school?
So when they came and found out about heroin, how did that go?
Actually mi ndio niliwaambia, juu hizi makushikwa mob nini, TE inanga hizo. Ndio nikawashow, mimi niko kwa heroin, na hii time nawashow nishaingilia program inaitwa methadone, so at least nime slow down.
You're trying, yeah.
Yeah.
At this whole time when you were in addiction, did you feel like, unajua, because I've spoken to other addicts and they say that you feel like it's a yoke on your neck. Like, ni kama umefungiwa huko, like the fun is no longer there. Now it's just a struggle. Because when you were getting into it, I'm sure it was exciting. But at some point you were struggling. What was that struggle like? Ukiamka asubuhi una feel, I have to go get the heroin.
Yeah. Every day kuamka as an addict, yani nikaa kuamka na ukijua yani unaweza dedi. Unaamka na mzigo ingine. Yani ilikuwa kuamka, yani najiuliza, wa leo ilikuwa tu, yani I don't know, hata siwezi explain.
Alafu ukichukua shot ya heroin ndo sasa una relax.
Yes, as in you use, an addict uses to get to become sober.
That's interesting. That's interesting.
Yeah, that is how you survive.
So you're very anxious when you're really sober.
Yep.
Alafu ukichukua ndo sasa unatulia, you're buzzing, unaanza kumedi.
Yeah, like normally kama interview kama hii ama whatever, singe do kama hata singe kama sija use.
Yeah. Now, let's talk about how you got out of it. How did you get out of it?
So yangu ilikuwa process from, actually niliachana na heroin 2000 and, 2 years ago, but imekuwa process from 2008, 2018 nikiwa methadone. Nilikuwa nikitaka sana kutoka, but methadone haikunisaidia. Nika relapse.
What's methadone, bro?
It helps you get off of drugs.
It's a drug.
Yeah.
Yeah.
Okay.
So haikunisaidia na nikarudia nini, habits zangu. So nikiwa kwa streets nilikuwa na Karoisa, nilipatana na best yangu wa kitambo, nilikuwa naye chuo. Akaniona, "Hey, Jemo, uko fiti?" "Hey, zi siko poa." Nilikuwa nataka kumtoanisha nipate za H, but akanishow wenyewe, "Hey, mi najua hata nikikupatia ikusaidii. What I'll do, you'll just have my number and then take my number and give me also your mom's number." Nikampatia zote na nikachukua namba yake, tukaachana na yeye. So mi nikaishia tu shughuli zangu. Wale wase nilikuwa nakaa nao, nakumbuka wakaanza kunibeba ufala hiyo time. Na ni walevi. Tia Jemo, hizi ni manini unatumianga? Hiyo time nilikuwa nisha buy H yangu, nimeweka kwa mfuko. Msee mmoja alikuja akaichukua, akaitupa down.
Is it cheap? Ama ni kitu tu? Is it expensive?
Ni I think ni ina depend na Si pedi, na hustle, na pia na lazima si cheap.
Pedi. Okay.
So msee kama akatupa H yangu, nikajiuliza, man, ushaikaa kwa giza alafu unaweza ona kitu black? So hivyo ndio niliona. As in this, we are in a dark place, yani all of us are addicts, juu Wale ni alcoholics na mimi ni heroin addict.
Yeah.
Lakini ule mlevi anaona huu junkie It's worse.
It's worse. Yeah.
So nikajiquestion, nikasikia ile this is too much. Nikacall best yangu, "Hey, Mato, ni aje? Hebu come through, hebu ni show ile kitu ulikuwa niambia." Mato akakam. Kumbe alikuwa shabongani na madhe.
Oh.
Ndio akanipeleka place fulani inaitwa Teens Challenge. Iko Kiambu Road, eh?
Yeah.
Hiyo ni treatment ya one year. But unlike hizi treatment zingine, hiyo ni faith based, eh?
Okay.
Si zingine unaambiwa sijui, oh, you'll always be an addict, sijui nini. So kwenda ile place ndio niliget deliverance yangu. I always knew, and many people told me, wale wase wanajua warfare walikuwa wananiambia hii battle yangu ni spiritual.
Wow. Yeah.
So ilikuwa inahitaji tu deliverance, na for sure ili come through.
100%.
100%.
I've heard about that. Wasee wameombewa pia addicts, and they say they actually confess iliwasaidia sana.
Yeah.
Yeah, so you're right.
We're running out of time, Mato, but Jemo, I'm hearing your friend Mato was supportive while a lot of people walikuwa wamekuacha. Do you think that that's the way to support an addict? That we must be there? Because some families, I'm sure hata familia yako ilikuwa imesema, as in, You know.
We are tired.
So you have about 30 seconds. Ungeambia nini familia yenye iko na addict sahi? There's a parent who's listening to you right now na anajua mtoi wake ako na heroin. I've had friends who've been addicted to heroin and they've come out of it. Some are still stuck in it. What would you tell a family that's struggling?
Me, I'll tell them that the only thing they need to show is love. Love to, as in, si hata mambo na do.
Yeah. Na mwenye ana struggle nayo sahi. Right now ameamka, anaoga, anasikiza redio akipita kwenda kununua hiyo nini, utamwambiaje?
Msee ana struggle, the fact that ana struggle ni kumwambia yenyewe there is hope.
Yeah. True.
The fact that I struggled by then, nilienda rehab, yani kama ni do zimetumika, but there is hope. Na there is hope, manze. God will come through.
Yeah.
True. I love that.
If you're struggling with drugs, you're struggling with an addiction, remember that there is hope. Reach out to somebody, reach out to a rehab center, let your family know, or go to your church counselor, get guidance because you can get out of it. That's been a very special conversation. Jemo, thank you so much for coming through to share with us.
Thanks, dude.
And right now we're at the top of the hour. It's 9 a.m.
This is the Morning Vibes on Vybez Radio.